Niko poa.
Karibu sana ndani ya 87.6, karibu sana ndani ya www.bujamedia.com. Jisikie huru, hapa ni nyumbani.
Asante sana.
Mara yako ya kwanza?
Ndiyo mara yangu ya kwanza kufika hapa Buja FM.
Kaogaoga, kaogaoga.
Hapana, mimi navizoea kidogo kidogo tu.
Kaogaoga mzee, kaogaoga kako tu.
Akawezi kakakosa, si unajua akawezi.
Akaweza. Inabidi sasa ujitoe ndani uoga, hapa ni nyumbani, tumekupokea.
Si ni watu wako.
Inabidi uoga uishe ya.
Yes, kwa yule mtu ambaye yuko anakusikiliza kupitia 87.6, pia yuko anakutazama kwa sababu uko live kama jinsi unajiona kule pembeni ya runinga yako. Stro Baba ni nani? Stro Baba ameanza mziki lini na kwa nini Stro Baba leo ni msanii?
Okay. Stro Baba, kwanza kwa jina langu maarufu naitwa Saidi.
Saidi.
Naitwa Saidi na kari yangu ya mziki nilianza kumpenda kumfuatilia msanii umoja, nikakuwa namfuatilia, nikajiita jina lake, lakini nikaamua nikalikata, wa Belgique, Stromae.
Msanii gani huyo? Ah, Stromae.
Stromae ya.
Stromae nilikuwa nampenda sana. Kabidi ni wenzangu gisi niko mrefu, akakuwa ananiambia uko Stromae, uko Stromae.
Stromae, Stromae ya.
Baadaye nikafika nalikata nikatia kwa kifupi Stro, ndo nikafika naongezea na hiyo baba. Afu karia yangu ya mziki nilikuwa tu niko nyumbani naikaa, maana warafiki zangu wengi ni wasanii.
Wakina nani?
Wengi wakina D-ONE ni warafiki zangu tu wa karibu.
Yeah.
Nikaona tu mziki nikapenda, nikaenda kwenye record label ya Iteka, nikaenda kurekodi pale kwa Drasb. Ilikuwa wiki imeisha, nikarekodi ngoma nikaona ni nzuri, wakafika na nishauri toa video, ndio kari yangu ikakuwa imeanza hapo.
Yes, ndo career ya Stro Baba ikakuwa imeanza hapo. Na umeanza ukiwa shabiki wa msanii mkubwa sana duniani Stromae. Leo nawe pia ni msanii kwa jina la Stro Baba.
Ndio.
Mtu akiingia kwenye tasnia ya mziki kuna vitu vingi ambavyo anakutana navyo, kuna vizuri pia kuna vibaya. Ndo maana Warundi wanasema hari intambamyi nyinshi umuntu ahura nazo zishobora kuba nziza canke zikaba mbi. Leo ni vitu gani ambavyo tangu ingie kwenye tasnia ya mziki umeshapitia emo ukasema kwa nini nikaingia mwa hivi vitu?
Vidogo ambavyo nishakumbana navyo, ni mfano nyumbani kwetu, mamangu hapendi vitu ya mziki, ameniambia kwa nini umeimba vitu kama hiyo, na wengine mashabiki, kwa maana mimi ni mzaliwa wa Burundi, lakini nilikuwa niko na siku nyingi siko Burundi.
Aha. Hauishi Burundi?
Hapana, siishi Burundi, naishi UK, Uingereza.
Unaishi wapi? Unaishi Uingereza?
Ndio
Manake wewe zile mechi za Chelsea, Liverpool.
zile, mimi ni shabiki wa Liverpool, lakini naishi Hull City.
Unakuwa ukienda hapo. Ah, okay.
Hull City.
Aha.
Sasa nikakuja huku na nyimbo yangu nimeimba kwa nyimbo ya Kirundi, na gisi naona Saint Valentin iko mbele, unaweza ukaisikiliza, inaitwa Je Nawe, kuhusiana na mwanamke, mtaisikia baadaye hapo, ni nzuri.
Jenao. Yeah.
Sasa kile Kirundi ambacho nimeimba pako fasi moja nilikuwa yani sikazi vizuri, ndio watu wakanambia hapa umeharibu, lakini nyimbo iko sawa. Hiyo tu ndio yenyewe nimekumbana nao, lakini wengi wamenipatia congratulation kwa sababu nyimbo ni nzuri na nimeipiga kwa producer mzuri. Ndio nikingaliki na najitafuta.
Yes, na nimeipiga kwa producer mzuri wakati ndo ngoma yangu ya kwanza.
Ya kwanza.
Wengine ngoma zao za kwanza wanakuwa wakitafuta wale wa producer ambao hawajajulikana zaidi. Ila wewe ngoma yako ya kwanza tayari unafanya kazi na producer mkubwa wa hapa nchini Burundi. Ilikuwa rahisi kufanya kazi na producer mkubwa wa hapa nchini Burundi au?
Haikuwa rahisi kwa maana kusema niende kuimba, nimemfuataga kwake, nikamkutana, kaniona, nikamueleza, nikamwambia mimi nahitaji kuimba lakini nikingaliki nakuja, sijaona kipaji, hamna wingi najua. Akanambia hamna shida, wewe twende studio, usisikie uoga, nione tu kama brother yako, penye utakosea ndakushauria. Nikaenda na wingi idea nyingi, akanipia pale pale ku studio, ndo nikawa nikaimba vile. Kwa maana nimeona nikienda kwa hawa wenyewe hawajakuwa producer au akanisaidia chochote, na mimi nataka mziki wangu ufike mbali kidogo.
Sasa.
Yes, unaingia karia ya muziki, unaona kama muziki wako Kimziki wako kuingia kwenye career ya mziki haviwagi vyepesi. Umekutana na artists wengi sana, washafanya vizuri sana. Kama we, ni kitu gani unaletea industry ya music kuchange mziki wa wengine wenye hawajawahi kufanya?
Okay. Kwa gisi mimi nadhani ka change mziki, kwa maana Burundi pako wasanii wengi wanaimba, hata kama sisi hatujafika kwenye ile level, lakini naona pako kitu fulani ambacho Burundi kingaliki kinakosa, mfano wasanii kujibrand na vitu vingine vingine sana. Kwa maana huku nafuatiliaga sana industry ya Burundi, nikiona kwenye mashow wakiandaa event ni wasanii wadogo, unaweza kukutana msanii kona hit lakini hamna show ambazo anapiga, yani inatokana na kujibrand sijui na vitu vingine vingine nini. Sasa mimi muziki wangu nimeuleta kwenye pande mbili, pande ya kupako mashabiki fulani, pako muziki wenyewe wanahitaji sana, kwa maana hizi siku watu wengi wanapenda kuimba tu muziki wa mapenzi, lakini mimi nataka nichange vyote, maisha, mapenzi na watu wana dance kidogo.
Yeah.
Nataka kujua kwenye career ya mziki wewe unakuja kama kibusiness wala unakuja kwa sababu ya napenda tu mziki?
Kwa sasa hivi ni vigumu kusema, maana ndo nikingali kinaanza, lakini gisi mziki utaenda unakuwa na wewe unatizama, lakini mi mziki wangu utakuwa business, utakuwa business, maana na deja naishi nje ya nchi, na kule vile wakiona mziki wako wakiupenda, unaweza kupata show hata kama hapa takuwa watu wengi, kwa maana ukingalikiwa mpya, lakini utapata hela nzuri zaidi.
Yes, utapata hela nzuri tena zaidi. Ni Stro Baba, ni msanii wa Burundi ila makazi yake ni kule UK, Uingereza. So swali langu linakuja hivi.
Yes.
Ngoma yako ya kwanza inaitwa
Je nawe.
Jenawe.
Ndio.
Iteka Music ndo studio ambayo iliweza kutengeneza hiyo ngoma.
Ndio.
Pia na producer mkali sana, alishawahi kufanya kazi na baadhi ya wasanii wakubwa Burundi akiwemo D-ONE na wengineo. Kwenye Jenawe ya Stro Baba, ni vitu gani ambavyo ulizungumzia? Ni story gani ambayo uliweza kuiweka kwenye Jenawe ya Stro Baba? Tupe kidogo inspiration imetoka wapi? Kwa nini Jenawe? Tupe uhondo kidogo wa ngoma.
Okay, niimbe ama nielezee kwanza story gisi?
Unatuelezea story gisi imekuja kichwani mwako, pia after tutaweza kuimba hata kidogo watu wasikie.
Okay. Okay. Story ya Je Nawe nilitengeneza kwa maana before niliwahi kuwa na mpenzi. Sasa nikaelezewa situation ambayo gisi nimemuonaga kwa uzuri wake gisi alikuwa, manake na nimeimba naelezea kama nimekutana na mwanamke nikamsimamisha fasi, nikaanza kama mwenyewe niko na namsifia, namwambia mwanamke uko mzuri, uko hivi, unikubalie na kupenda, nikupeleke nyumbani ukapaone, vitu kama hivyo.
Yeah.
Maanake niko na namwambia mwanamke, nampa sifa zake na namuhitaji akuje katika maisha yangu.
Yeah.
Ndio.
Ilikuwa rahisi kuweza kuandika Kirundi au?
Ilikuwa vigumu kidogo, lakini ilikuwa rahisi, maana nafuatilia muziki sana ya Burundi na naimba. Sasa wenyewe vimenichanganya kidogo, ilikuwa ni yale maneno, unaona kile Kirundi cha ndani sana. Sasa nilikuwa na mtumishi iko karibu, nakuwa namwambia bwana, hapa nataka niimbe hivi, nataka niimbe kile Kirundi kabisa cha ndani. Alafu anakuwa ananikosoa, ananiambia hapa ati, si unajua vile vya Kirundi kitaka kusema tawe Musa, vile vya vile, hicho ni fuza, vile vya vile.
Hawe Musa.
Sasa mimi nilikuwa nakisema kama Kiswahili vile. Akakuwa ananikosoa ananiambia hapa kazi ya hivi. Hivyo tu basi.
Asa wakumvise ntawe.
Ni hatari sana.
Kirundi kilikuwa vyepesi kuimba. Kirundi kilikuwa kichepesi kuimba kwako?
Kilikuwa kipesi sana, maana naimba sana miziki ya Kirundi. Ndio.
Yes, mara yako ya kwanza kuingia kwenye studio, ni vitu gani special uliweza kuona ndani ya studio?
Special kwenye
Hawakutarajia kuona, ila wakati unaingia tu studio, paf, ukaweza kuviona.
cha kwanza nilikuwa siamini kama nikifika kwenye studio naweza nikakuwa na uoga sana nikifika kwenye mic kurekodi.
Ehe.
Lakini mistari yote yenyewe nilikuwa nimepanga, sasa nimefika pale Trust B ananiambia imba sasa.
Inakatika.
Vimenishinda kutoa sauti.
Inakatika mistari.
Ya inakatika, na nikiimba ananiambia wapi, jitahidi neno lifanye hivi. Yani hivi imenishinda kabisa, lakini nikajipa moyo nikafika naimba nikakuwa sawa.
Yes, tuimbie kidogo ili tuweze kusikia Jenawe. Let's go, my man.
Stop see down, mukobwa uri mwiza, ifesi yawe iratesa, sway uri mwiza, amaso yawe nk'ayinyana, ni nk'ayinyana, nawe Musa, nawe Musa. Ah, inanikoroga kidogo.
Nawe Musa.
Na wakuruta nawe Musa.
Ila leo mtu anaweza akaelewa.
Kaelewa ndio.
Unajua kwa sababu gani? Unaishi miaka mingapi kule UK?
Miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Miaka 5 kweli ni mingi. Na kule haongei Kirundi au?
Aongee Kirundi. Warundi ni wadogo sana. Yeah.
UK ni wadogo sana.
Na kule unafanya kazi gani?
Mimi natumika kwenye makampani ya factory ya sometimes nakuwa na chenchi kutokana na pesa gisi iko. Ukiona hapa pako pesa nyingi unahama hivyo tu. Ndio.
Leo una mtu ambaye anakusaidia kwa sababu kufanya mziki ni vitu vigumu. Leo au kesho utaweza kurudia UK, ila kazi zinabaki. Ni unatumika na watu gani? Ni mtu gani ambaye kwa sasa yuko anakusaidia ili kazi zako ziendelee kuwa bora zaidi na zifike mbali zaidi?
Kwa sasa ambaye ananisaidia vitu, kwa maana nimekuja hapa nimeonaona watu wengi, lakini nikachagua kutumika na journalist wa TV online Starboy. Ndo kwa sasa natumika naye, ananifuatilia kazi zangu kidogo kidogo.
Ndio atakuwa anasimamia kazi zako hata kama uko nyuma ya nchi ya Burundi.
Ndio, sasa niko nje namwachia yeye anafuatilia kila kitu changu pale.
Manake leo tukihitaji habari zako,
Yaani kwa team tunatafuta Starboy.
Ya Starboy.
Starboy kutoka kule kwenye Star TV.
Star TV, ndio.
Asante sana. Yes, 61 10 10 00, hamagara, ganira na Star Baba, Stro Baba ari hano, 61 10 10 00. Ariko turaza no gufata umwanya Hassan imbere yuko turangiza kino kiganiro tubumvisha abantu ino ndirimbo yiwe yise Jenawe.
Jenal. Turafata umwanya tuze kumviriza ino ndirimbo y'uno musore yatuzaniye mu kiganiro Hit Connection, mwumvise ko yashoboye kutubwira byinshi cyane.
Turabasa umunywanyi Hassan. Allo?
Yes, hello.
Oui, allo, yamaze kuva ku murongo.
Yamaze kuva ku murongo.
Indirimbo yaze yitwa Jenawe, ni indirimbo yakorewe muri Iteka Music.
Jenal? Nawe. Ndibaza ko nivyadukundira turaza kumvisha kiganiro. Yes, hello.
Allo? Wogabanya volume y'iradiyo.
Amahoro.
Mahoro.
Uwo mutumire wanyu n'ukuri asha nakomere kabisa, arabishoboye cyane.
Ninde tuganira?
Jean Pierre ngaha kuri Hotel de la Ville.
Ah, Hotel de la Ville, kuri mairie.
Ya.
Kuri mairie ya Bujumbura.
Arabizi cyane.
Urakoze.
Merci beaucoup, merci beaucoup Jean Pierre.
Yes, nuko yemeze.
Ukisikia watu wanakuambia ati congratulations, ati karibu sana kwenye muziki, unasikiaje?
Nasikia vizuri maana ndo nikingaliki naimba, watu wengi wanapenda. Nadhani sasa utaiplay pale kwenye YouTube. Ukiplay ngoma watu wote wataona kama ni ngoma nzuri sana. Ni nzuri sana. Yeah.
Alafu mtu akikupa comment mbaya unachukuliaje?
Comment mbaya naichukulia vizuri maana katika mziki ukianza lazima watu wakukosoe. Zile comment ndio zinafanya wewe unaongezea bidii gisi ya kuimba.
Yes, turakira izindi appel kuri 61 10 00 61 10 00. Turacari kumwe n'umutumire wacu mu kiganiro Hit Connection. Ndizera ko mu bwiga by'ivyuma bizadukundira, turaza kubumvisha ino ndirimbo yatuzaniye. Ndizera ko tuza kuyumviriza turi benshi cyane. Amepo twakira undi munywanyi ku murongo.
Yes, munywanyi ku murongo wa telefone. Allo? Uraho?
Turashima.
Ego, ninde tuganira?
Cedric mu Ruziba.
Cedric.
Ego.
Muroziba n'impore.
Turashima.
Cedric, turi kumwe na Stro Baba, muhe mwiriwe.
Mwiriwe.
Mwiriwe muraho.
Félicitations vraiment yashoboye.
Ok, merci beaucoup.
Ami, ndashaka umpe amakuru ya Moise.
Yola. Big time. Yes, turaza kwakira abanywanyi babiri ba nyuma ku murongo wa telefone. Turi kumwe na Stro Baba, 61 10 10 00, 61 10 10 00. Turasundi munywanyi ku murongo wa telefone tumuzana. Mwiriwe.
Mwiriwe Amipro.
Yo.
Meze neza.
Alhamdulillah, gute?
Ingorane mwebwe aba journaliste mufise, kenshi hari igihe muhenda abantu. Arafite byinshi byo kwiga byo mutumvise ukuntu yaririmbye iyo ndirimbo, umenga si ariko umenga si yiwiye.
Bamuza murabwiza ukuri rero ntucumarangwa arakaze.
Ninde tuganira?
Mm?
Ninde tuganira?
Je banyita Edouard, ndi mu Buterere.
Edouard.
Yego.
Ubundi twebwe umuririmbyi ahejeje, mbere yuko tumusezera niyo tugira ko tumutekerera izo mpanuro.
Ah, aho ni sawa rero. Gusa urumva ko hari abantu bari abantu bariko baratelefona.
Ubundi turabanza tugaha umwanya abantu bahamagara, mugahamagara namwe mugasikiriza ivyumviro vyanyu, hama natwe impanuro zacu tukaja tuzitanga imbere yuko twikebanura n'umutumire.
Aho ni sawa rero. Urumva ngo yego, je meze neza.
Umeze neza ariko?
Namwe?
Natwe turaho, turashima Imana nukuri, nubwo tutakubonye ku munsi w'ejo.
Ni sawa, ni sawa. Peut-être ngira ndi uwundi, peut-être ngira uba utari umenyereye.
Asante sana. Ni mu Buterere amajahe?
Asante na mwe. Mu Buterere bita mu Kabusa.
Muka?
Iruhande ya site mu Kiyange.
Ah, uba wamaze gushika kuri irya station iri mw'ikorosi.
Yego, wahashize.
Urakoze cyane.
Sawa.
Yes, nuko bimeze. Kabla ya kumaliza Stro, ni neno gani ambayo unaweza ukawaambia watu ambao walikuwa wanakusikiliza kupitia 87.6?
Yes.
Ila kabla ya kumaliza kipindi lazima tutaweza kusikilizisha watu ngoma yako. Aha.
Chenye ningependa kuambia, kwa maana nilikuja hapa nimeimba, si unajua mtu pako sawa, unaweza kaimba kwa mara yako ya kwanza ukaenda kwenye kipindi ukajikutana umeruka kidogo mistari, lakini kila kitu kiko sawa, ngoma ni yangu, nimeandika mwenyewe na nimeimba mwenyewe.
Yeah. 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 Ila nafikiri mtu akikupa ushauri na kuwa mna shida.
Panakuwa mna shida kwa maana mtu unapokeaga vitu vyote na next time unavifanyia kazi.
Yeah, inakuwa pia na ni vizuri we kama msanii, ulisema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao mnajuana na kuna baadhi ya wasanii ambao mnafanya nao kazi.
Ndio.
Kesho au kesho kutwa ukienda tena kwenye studio unaweza ukasogelea msanii. Ulisema D-ONE ni rafiki yako, unamsogelea unamwambia hapa nifanye aje, hiki kitu ni kiimbe aje. Unaona, inaweza kuwa bora zaidi kwa sababu sisi wote hata kwamba tuko hapa tulipata ushauri wa watu pia, na huyo ushauri tukaweza kusikiliza vizuri na ukaweza kutufikisha mbali zaidi.
Ndio. Ushauri.
Mwenyezi Mungu akubariki,
Asante sana.
Usonge mbele na ufike mbali zaidi.
Amen. Ndio, asante sana.
Asante, karibu tena kwenye redio kubwa. Hii ndo babu kubwa wa radio, hii ndo Buja FM, hii ndo the number one soga station in our country. Nafikiri ukiwa kule UK unasikia mambo ya Buja FM.
Lazima nisikilize.
Eh.
Ya, nasikilizaga sana na naonaga na Buja FM na BTV ni vimoja.
Hata huko nyumbani tu kwenye YouTube unaandika tu Buja FM.
Ah, sisi ndo radio kubwa mzee.
Sio vimoja. Ah, radio naijua, radio kubwa Burundi, kiganiro cha Hit Connection nakifuatilia sana kwenye YouTube.
Yeah.
Ndio, ndio.
Ukiwa kule basi wasalimie, waambie watu kwamba tunawasalimia.
Ndio, ndio, ndio.
Asante sana Stro Baba. Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante na mwe pia kwa muda wenu.
Jenawe watu lazima waisikie. Big time, big time.
Ndio, asante sana.